Ya 69 Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Sefu Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mengi ya kimichezo tunaenda kuzungumza naye, hususan kuanzia siku ya jana ambapo alishuhudia timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba ilivyocheza na siku hii ya leo, pengine namna ambavyo Young Africans walivyosajili na kuelekea katika tamasha lake, anaona nini? Sefu, habari yako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, amenipa dhamana tena ya pumzi, niko hai, mambo yanakwenda.
Ndio.
Na isipokuwa pili, nisikia ulizungumzia tamasha eh? Sijakuwa nimesikia vibaya. Tamasha ni ufahamu wangu, yako matamasha mengi, lakini Simba Day ni tamasha limeasisi ulimwengu mzima.
Ndio.
Wote utakaomuona anafanya day kwenye klabu atakuwa amewaiga Simba. Kwa jana ni wenye tamasha lao duniani, walikuwa na tamasha wakaendelea kuonyesha ubora na kiwango kikubwa walichonacho mara zote.
Ndio.
Naam.
Mpaka tamasha linamalizika, namna ambavyo vitu vyote vilivyoandaliwa mpaka walivyofikia tamati, kitu gani kilikufurahisha?
Kwanza namna ya mpangilio wa tamasha zima. Kwanza mimi nakumbuka jana nimeingia saa 6 kamili, bado jua kali. Katafuta sehemu kidogo nikajua litanifika baadaye. Mtu wa kwanza niliomuona kwangu mimi alianza kuamsha tamasha alikuwa ni Chino, mnamuita Chino.
Chino wana
Aliingia, alipangiliwa vizuri, alikuwa tayari kuwaburudisha wanasimba. Wanasimba walimpokea kwa sababu wao wanafahamu nini wanahitajika. Unajua kushangilia mwanzo wa saa 6 mpaka saa 4 usiku na inahitaji kwanza uwe tayari. Nimeona wanasimba wakiwa tayari, niliona wakiwa na bashasha. Kwa hiyo Chino alianza kufanya hivyo kweli. Baadaye niko ndani, unajua bora katika TV unaweza usipitwe, uwanjani utafanya hivi super, lakini kitaalam tamasha zima jana lilikuwa liko sawa sawa, na nimeona surprise kubwa sana. Miongoni mwa surprise jana nimemuona wajina wetu wa nembo. Sisi nembo yetu ni Simba.
Simba.
Ahmed Ally amenifurahisha sana, Mwenyezi Mungu amlinde sana. Sijui nani alimshauri, lakini si kwa sababu tunamuona yeye mbele, acha tumzungumzie yeye. Umeelewa vizuri? Tukaona nisemeje? Na hiyo maneno mengine hayaji. Walikuwa jike na dume. Sasa jike sijui walikuwa wamewakilisha Simba gani, lakini logo yetu sisi nadhani itakuwa inamuonyesha zaidi dume. Hilo jambo jingine. Lakini surprise kubwa ambayo jana niliiona ni nisemeje, mabenchi ya ufundi ya Musa Hassan Mgosi, benchi la ufundi la mwalimu wetu, ni mabenchi yalionekana yako sawa sawa. Yote kwa yote, tukimaliza mechi, unajua mchezo wa mpira wa miguu hii pengine ndio inashangaza watu. Wako watu wa Simba wameamka furaha hawana, kwa sababu matokeo ya mwisho Simba amefungwa goli.
Goli moja.
Kama Simba ingetokea ikawafunga tu, hoja ingekuja mmewapanga ili muwafunge muonekane kuwa bora.
Ndio.
Sisi hawa ionekane wametufunga, yupo mtu tunaenda kumkanyaga ili tuonyeshe ubora wetu.
Namna ambavyo ulivyotazama kikosi cha Simba dhidi ya Polisi siku ya jana, ulifurahishwa na namna ambavyo Simba imecheza?
Kwanza Simba imecheza timu takriban mbili, Imecheza timu ya kipindi cha kwanza na ya kipindi cha pili. The team mwalimu yoyote duniani huwa achanganye tu wachezaji. First 11 yake ni ile ya kipindi cha kwanza. Nimeitazama kwa umakini sana, ni thubutu kusema kwenye chombo chako. Nadhani hii ni kumbukumbu, ni risiti nitakuja kutolewa siku nyingine. Simba hii kama itakosa ubingwa basi FIFA wataingilia.
Simba hii
Kama itakosa ubingwa FIFA wataingilia. Kwa sababu FIFA wanajua kama mwaka jana Yanga walipewa ubingwa wa lazima. Wanafahamu baada ya kunyimwa goli la mwalimu. Umeelewa sijui? Goli la mwalimu ukiwapa Simba bingwa si Simba, mwaka huu wataingilia, wanaweza wakavunja kabisa. Kwa sababu ili uwakataze, unaweza ukafanya mara 4 mpaka 5, FIFA wataona utakuwa sio mpira tena.
Kwa namna ambavyo mlivyocheza siku ya jana, wapinzani wenu wanabeza namna ambavyo Simba walivyocheza, na wamesema kutokana na kikosi kile tarehe 12 basi mapema tu shughuli imemalizika.
Hivi wewe haikushangazi? Sasa nikurudie wewe. Wewe waache wao, wamesema si haki yao. Kwani Simba wamempunguza nani kwenye kikosi kilichowabonda Zanzibar? Kikosi kilichowafunga 2 wakashangilia, kikosi kilichowafunga likakataliwa goli la mwalimu, Simba wamempunguza nani? Kante.
Alassane Kante pale ndo hayupo.
Hasa ukiniambia kikosi hiki manake kipya, hiki ndo kile kile cha mwaka jana. Ni namna rahisi tu. Mimi huwaga nasemaga hivi, ukikosa kicheko, sababu wenyewe wanasema kufurahi ni sehemu ya maisha, jitekenye ucheke. Kama wanajitekenya.
Inaruhusiwa kujitekenya na furaha inaongeza muda wa kuishi. Furaha inaongeza muda wa kuishi.
Kwa maana hivi sasa Young Africans wanajitekenya ama wanajisaurisha.
Na kucheka. Yaani hapa kinachotokea si ndo Yanga wana furaha jana baada ya mechi kwisha, wa Simba amepoteza. Watakuwa na furaha pengine leo ikitokea wakashinda. Sawa, katika hii tournament ambayo unachezesha watu wote ni kama rede haihesabiki. Inaweza ikawa ndo mwisho kutoka hapa kuanzia tarehe 12 ni kuwabonda tu. Sababu ilikuwa tuwabonde Zanzibar na mwalimu, ngoma ikamezwa na refa. Refa akaomba msamaha. Sisi tunajua ndo kawaida.
Ndio.
Sio, umenielewa? Lakini ngao ya mwaka jana goli la Pacome ilikuwa ni offside, dunia nzima iliona. Wewe utajua tu kuna tofauti ya mpira na ujangala. Yanga ni majangala. Hii iko wazi inafahamika. Umenielewa vizuri? Tukaja tena tukakutana Muungano, ndio tukabonda. Tukaja katika ligi wakaama na nyumba. Umenielewa, kwenda kufanya badilisha nyumba tatu, kujidunga masindano kama ilivyo ada yao, ndo wakapata suluhu wakashangilia. Ndo hao wakina Libasse hawajaondoka. Hakuna mtu yoyote ambao ameongezeka.
Ukiwa una kesi peke yako utajimaliza sana.
Tarehe 12 unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Ukiwatazama Young Africans hivi sasa wanatamba kweli kweli na maingizo yao mapya. Peter Shalulile amekuwa ni mchezaji anaozungumzwa sana kwamba ataenda kufanya maangamizi kwa upande wa Simba.
Mchezaji ambaye amepata goli 3 South Africa.
Mashine hiyo na Peter Shalulile.
Amepata goli 3 South Africa. Ligi ambayo yeye amechezea timu bora.
Umesikia Peter Shalulile? Mulika na huku sio Peter Shalulile.
Umenielewa vizuri?
Yeye mwenyewe huyu hapa.
Shalulile anatoka Mamelodi, ni timu bora, anapata goli 3. Leo unakuja kuchezeshwa na Yanga na midfield hawana. Kuna vitu ni vya kimpira, achana na ujangala. Kuna mtu anaweza akaja akakuletea ujangala. Shalulile ametokea Mamelodi, wana midfield bora, wana viungo bora, wana winga bora, ameshindwa taktikali mwaka mzima anapata goli 3. Wewe una ni mstafu. Mimi ukiniambia amekuja kustafu, mimi sina shida. Umeniambia yeye, ukiniambia anakuja kuwapa kitu. Kwani walotuambia Shalulile wenyewe huyu sijui alikuwa hadi kamwe? Hao walikuwa nani? Baada ya mechi ya Mamelodi na nani?
Na Young
Kabadilika nini? Mamelodi ndo ana mahitaji makubwa kuliko Yanga. Yanga ikiingia nusu finali ya klabu bingwa, si hatuwezi kula humu, tutapata homa. Mamelodi akitoka finali analia. Bwana, tunaanza kuelewana.
nakuelewa.
Angekuwa na akili timamu angembakisha. Wewe nisikilize mimi. Hilo moja. Alafu pili, si nakwenda kukutana na mtu na maingizo mapya. Mimi sina mapya.
Wewe umeongezea.
Libasse yupo ndio. Clatous alofunga goli ambalo limepostiwa dunia nzima yupo.
Osimhen alikuwepo.
Umenielewa vizuri? Huku pembeni kuna Anset Yaura, si yupo?
Yupo.
Elie Mpanzu.
Yupo.
Nani sasa ambaye hayupo?
Ndugu yangu wewe.
Hivi sasa mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Doumbia amezungumzwa kweli. Anazungumzwa, wengine wanasema Osman wa bei ya jioni, wa kuchoma. Namna ambavyo ulivyomtazama katika mechi zake hivi anazocheza, ni mshambuliaji wa namna gani?
Mayele misimu mitatu alikuwa mfungaji bora mwaka huu. Mmoja ameondoka Prince Dube hajawahi kuwa hata mfungaji bora, kakaa misimu kwao mingapi? Sasa namba 9 si lazima tuwafunge, nikukumbushe kimpira sasa. Mimi ujue na mpira na tarabu natenganishaga. Giroud aliwahi kuchezea kombe la dunia, bingwa akiwa Ufaransa, hakufunga wala hakuassist, mechi zote alikuwepo uwanjani. Mpira unataka sayansi, mpira huwezi kuzungumza tu kama unaimba tarabu. Jamaa amecheza mechi 4 ana goli 2. Si mechi zo au hazihusiki?
Nahusika.
Zinahusika? Kafunga goli ngapi?
Amefunga mbili kutoka
Wastani wa mechi 30 atakuwa na goli 15.
Ligi gani? Nyinyi mnacheka wenyewe. Ligi gani?
hesabu kali.
Ligi gani?
Sitafundisha mpira mpaka mwisho. Kwanza kama mimi ni mwalimu. Mimi ndo maana wewe zingatia sana. Mimi ukinipa kipindi huwa napenda kutumia ualimu. Mimi sipendi tarabu. Zile pampalira sijui mimi sinaga. Ila mimi kitu ambacho nashukuru kwamba jana kulikuwa na sherehe ya wenye dei yao, waasisi wa dei miaka 17. Leo nimekuja. Mimi sikuwa sina kawaida kuja viwanjani. Inawezekana uje kuniona viwanjani. Mkuja kuangalia majangala leo wanafanya nini na inaruhusiwa.
Leo umekuja kumtazama mtani nini anaenda kufanya?
Hizo dharau. Hizo dharau. Yeye acheke tu hizo dharau.
Nitakuwepo kuangalia nini wanafanya. Isipokuwa kisiku wafike watuambie si huwa mnafanyaga nini.
Wanasema leo wana surprise, pengine mtoto wa Chamanzi akatambulishwa hapa, kitu ambacho jana klabu yako wamesema pesa ipo benki.
Mimi nakuahidi. Mimi leo nakuahidi wewe, kama Yanga wanamtambulisha, sijui kwa sababu siri za Yanga ni zao.
Ndio.
Kama watakuwa wanamtambulisha meza nikatembelea tumbo kama nyoka kutoka hapa mpaka kwetu. Hawezi, kwa sababu hawezi kwenda klabu ya watu ambao wamemuibia. Si alisema mwenyewe akiwa Klaus. Sema niliomba mkataba wa miaka 2 wamenipa mitatu, wamebumba.
Ukawa mgogoro mkubwa hadi akaingilia president. Sio rais wa Zanzibar, sio wanafiki. Hilo moja. Kipili, muuza jezi hapana, hawezi kumsajili.
Hawezi.
Yanga si wasajiliwa na muuza jezi. Kwani mkataba wa jezi wa Yanga si upo kwa Ghalibu dada, unaona aibu? Kasema safe, hujasema hichi ni kituo tu. Muuza jezi hawezi kufanya hivyo. Tajiri ndo anaweza. Kwani jezi za Simba si zinauzwa na Jeruti? Za Yanga? Sema Ghalibu usione aibu. Muuza jezi hawezi kufanya mambo makubwa hata kidogo.
Tajiri wa Simba ana ndoto ya Simba siku moja pengine huenda kachukue kombe, lakini siku ya jana aliweza kuongea hotuba iliyokuwa ndefu, kila mmoja akaweza kuondoka na
Mimi hapo nimeelewa zaidi, ila naogopa. Kituo chenu kinaitwa 69 Sports. Labda kwa Kiingereza. Mimi hofu yangu ni moja. Mo alikuwa anawagusa wenye mamlaka, achieni basi, oneni aibu. Na hili neno wenye mamlaka nimezungumza maeneo yote, sitoacha. Wenye mamlaka wanaidhibiti Simba isifanye inachotaka kufanya. Tuambie basi jamani, tuko fair. Sio siasa, huu ni mpira. Ufungulieni mpira ufanye kazi. Hata nyinyi mtapata sifa. Umeelewa? Sasa vituo vyote sijaomba, nilete ombi langu. Hili natoa kwenye kituo chenu. Kama hii itawafikia wenye mamlaka, ikiwezekana huko kwa mama ni mbali sana, hata nyinyi mawaziri ambao mna nguvu, Paulo Makonda simamia hili. Hivi vyombo vyenye mamlaka chini vinawadhibiti sana Simba na vinadhibiti hivi vilabu. Mpaka kuna mtu unamkuta anakaa anasema vya serikali si mnatiwa katika ubaya tu serikali. Umeelewa? Hao ndo hawataki kumruhusu Mohamed Dewji. Na wakimruhusu tu shida yake inaweza ikawa kubwa, kwa sababu saizi Simba wana viwanja viwili, Mohamed Dewji hajaruhusiwa. Simba tuna viwanja viwili. Kuna tofauti wa kiwanja na majukwaa na viwanja, si ndio? Tuna viwili.
Ya kufanyia mazoezi.
Nyasi bandia na nyasi original. Sasa kama unamfungulia Mohamed unafikiri inakuja kutokea nini? Ndio klabu pekee imevunja mkataba na wachezaji 59, haidaiwi hata 100, haijapelekwa kasi. Wenzetu tu wamevunja mkataba na wachezaji wachache tu. Tayari kasi wana madeni na mwaka jana wamefungiwa. Umeelewa sijui? Kuna tofauti kaka, utaona surprise yoyote wala hakuna jipya leo.
Leo hakuna jipya.
Wewe si mwandishi, upo kwa sababu ya kazi yako, kaa tu kwa kutimiza kazi, hamna jipya.
Leo hakuna jipya.
Utaona ujangala tu.
Hatuoni kile ambacho kinatarajiwa.
Hakuna chochote utakachoona, mimi nipo, utanikumbuka na maneno yako.
Shukrani sana Seif.
Asante sana bwana, asante.